Eh bana, nimefika hapa makaburi ya Kisutu, si ndio? Hapa Dar es Salaam kwenye msiba wa mkuu wa kazi hapa Meja Kunta. Watu wa Mwanza wamenituma nije nikufariji ndugu yangu. Pole sana. Na nimechelewa kwa bahati mbaya. Pole sana ndugu yangu. Naona umeongozana ndugu yangu hapa. Bana, poleni sana. Nimekuja nimegundua kumbe una upendo. Watu wa Dar es Salaam wanakupenda. Nimegundua sana. Nimesikia Mama Samia amefanya mambo yake kule. Pole sana. Tunachokisema ni kwamba umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Imeisha. Kwenye mambo ndo haya. Bongo bongo kapi? Oh, bongo bongo ndugu yangu sana, bongo ndugu yangu.
89.
Bongo. Wamezika. Jamani, nipo na Sheikh Sharif, Sheikh ambaye amesimamia msiba wa Meja Kunta, oh, baba yake.
Ndio. Wa baba yake na mama yake pia mimi ndio huwa nimesimamia, mimi pia ndio shekhe wa familia.
Baba yake. Ehe. Ase, hongera sana. Lakini pia poleni. Mimi nilichopenda ni mshikamano, umoja.
Asante sana. Ndio.
Umefanya kitu kizuri, lakini pia unapokuwa unaona wanakupa nafasi hiyo, lakini tena unajitolea kusimamia misiba kama hiyo, maana yake una upendo na familia hiyo ya Meja Kunta.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu atakusaidia
Na mimi ni mshukuru huyu mtu katoka mbali sana.
sana.
Ametoka Mwanza, nimefuata process kwamba ametoka Mwanza amekuja kwa ajili ya kushiriki swala hili la msiba. Mungu akujalie kila la kheri. Umewawakilisha vizuri wale watu mnawaita watu wa wapi kule?
Kanda ya Ziwa na Katoro na Katoro.
Kanda ya Ziwa, Katoro huko, watu wenye pesa.
Katoro kwa watu wenye hela.
Sasa hizo pesa nimezithibitisha leo. Mimi nimeokota huku.
Umeokota tayari?
Alhamdulillah.
Sasa POL BRAND influencer namba moja Tanzania kwa sasa.
Ehe.
Hakuna kama POL BRAND kwa sasa hivi.
Na kama kuna mwingine mtoe.
Na kama kuna hoya wote tushapiga chini nakwambia.
Huyu ni mtu wa kheri bwana. Amenikabidhi 500,000. Hii 500,000 kwa ajili ya kununua majuzuu.
Unaona tena?
Kwa hiyo tutayanunua majuzuu haya, tutawagawia madaris, na haya majuzuu amesema ametoa sadaka kwa ajili ya marehemu baba yake Meja Kunta. Kwa hiyo Meja Kunta katika watu waliokuja waliozika huyu, haya ndiyo maana halisi ya kuzika. Katoa 500,000, hii 500,000 amesema ninunue juzuu, na nimeipokea hapa mimi Sheikh Sharif Firdausi, na nitanunua majuzuu nitawafikishia. Mungu akulipe kila la kheri.
Mchukue namba za nani za
Sawa.
Za
Sharif.
Sheikh, hongera sana.
she.
Wewe ni mtu muhimu sana.
Nitakualika usiku wa leo dina wote pamoja, alafu pia tuongea mengi zaidi.
Ndio. Asante sana.
Asante sana.
JK.
Jamani, nipo na Sheikh Sharif, Sheikh ambaye amesimamia msiba wa Meja Kunta, oh, baba yake.
Ndio. Wa baba yake na mama yake pia mimi ndio huwa nimesimamia, mimi pia ndio shekhe wa familia.
Baba yake. Ehe. Ase, hongera sana. Lakini pia poleni. Mimi nilichopenda ni mshikamano, umoja.
Asante sana. Ndio.
Umefanya kitu kizuri, lakini pia unapokuwa unaona wanakupa nafasi hiyo, lakini tena unajitolea kusimamia misiba kama hiyo, maana yake una upendo na familia hiyo ya Meja Kunta.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu atakusaidia
Na mimi ni mshukuru huyu mtu katoka mbali sana.
sana.
Ametoka Mwanza, nimefuata process kwamba ametoka Mwanza amekuja kwa ajili ya kushiriki swala hili la msiba. Mungu akujalie kila la kheri. Umewawakilisha vizuri wale watu mnawaita watu wa wapi kule?
Kanda ya Ziwa na Katoro na Katoro.
Kanda ya Ziwa, Katoro huko, watu wenye pesa.
Katoro kwa watu wenye hela.
Sasa hizo pesa nimezithibitisha leo. Mimi nimeokota huku.
Umeokota tayari?
Alhamdulillah.
Sasa POL BRAND influencer namba moja Tanzania kwa sasa.
Ehe.
Hakuna kama POL BRAND kwa sasa hivi.
Na kama kuna mwingine mtoe.
Na kama kuna hoya wote tushapiga chini nakwambia.
Huyu ni mtu wa kheri bwana. Amenikabidhi 500,000. Hii 500,000 kwa ajili ya kununua majuzuu.
Unaona tena?
Kwa hiyo tutayanunua majuzuu haya, tutawagawia madaris, na haya majuzuu amesema ametoa sadaka kwa ajili ya marehemu baba yake Meja Kunta. Kwa hiyo Meja Kunta katika watu waliokuja waliozika huyu, haya ndiyo maana halisi ya kuzika. Katoa 500,000, hii 500,000 amesema ninunue juzuu, na nimeipokea hapa mimi Sheikh Sharif Firdausi, na nitanunua majuzuu nitawafikishia. Mungu akulipe kila la kheri.
Mchukue namba za nani za
Sawa.
Za
Sharif.
Sheikh, hongera sana.
she.
Wewe ni mtu muhimu sana.
Nitakualika usiku wa leo dina wote pamoja, alafu pia tuongea mengi zaidi.
Ndio. Asante sana.
Asante sana.
JK.
Mungu awabariki.